Wekundu wa Msimbazi Simba wameshuka dimbani na kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo dhidi ya Tanzania Prison na bao la kwake Che Malone Fondoh dakika ya 5 tu ya mchezo imewafanya Simba ondoke na alama tatu muhimu kunako huo mchezo kutokana na makosa aliyofanya golikipa Musa George Mbisa, golikipa wa Tanzania Prison. Lakini huu hapa uchambuzi wa Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo ameweza kuziandika tano kuntu alivyotazama mchezo Simba wakiondoka na alama tatu muhimu. Kuntu ya kwanza, siku zote timu kubwa huwa haipotezi mara mbili mfululizo. Leo Simba wamethibitisha hilo. Sio rahisi kushinda mechi kama hii ugenini, tena dhidi ya timu ngumu ya Tanzania Prison. Kuntu ya pili, mechi iliyopita tulishuhudia Kapombe akitumika kama halfback wakati wa ujenzi wa mashambulizi, ila leo ilikuwa tofauti. Kwenye fesi ya kwanza Ngoma alishuka katikati ya Che Malone na Karabosha Mo na kutengeneza back three ya uongo, huku Kapombe na Zimbwe wakipewa uhuru wa kusogea mbele zaidi na kudumisha upana, huku Chasambi akicheza shimoni kama half ten. Kuntu ya tatu, wao Tanzania Prison walichagua nyakati za kwenda mbele, kwani waliheshimu quality ya Simba, hivyo walishambulia zaidi kwenye zile dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza na dakika 10 za mwisho za kipindi cha pili. Muda mwingi waliwekeza kwenye kujilinda na mid block, kitu ambacho kiliwafanya kuishi mchezoni kwa muda mrefu. Kuntu ya nne, Musa George Mbisa anatakiwa kurekebisha baadhi ya vitu kwenye game yake. Kwa umri wa miaka 26 hatakiwi kufanya makosa ya vile. Hii ni mechi ya pili mfululizo anatoa maboko. Ule mpira wa faulo alitakiwa kudaka au kupanchi ili utoke nje. Kuntu ya tano, kwa mara nyingine tena Kibu Dennis alikuwa sharp, energetic, quick and direct. Kusema ukweli, leo amewapa shida walinzi wa Prison, ilikuwa ni ngumu kukabiliana naye kwenye 1v1. Full time Prison 0 Simba 1. Huu ni uchambuzi wa Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tanzania Prison na namna ambavyo mambo yameweza kujitokeza ndani ya dakika 90 za mchezo. Makosa ya golikipa Musa Mbisa, golikipa wa Tanzania Prison, yamewafanya Simba kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba hadi sasa hivi wameweza kufikisha alama 16 wakiwa wamecheza michezo 7 hadi hivi sasa. Kwa upande huo goal difference kwao ikiwa ni 10. Kwa upande wa Simba hao wana alama 16 sasa hivi na wamesogea katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hadi nafasi ya pili, wakimshusha Fountain Gate FC kwa faida ya magoli mengi ya kufunga. Ndio mambo yako hivyo. Mechi inayoenda kufuata tunaisubiri ni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, kuona nini hasa kwa upande wao pia wataenda kufanya. Tujuze maoni yako na wewe kwa namna ambavyo umeitazama dakika 90 za mchezo, ukiachana na uchambuzi wa Hansrafael Mombeki. Nini hasa wewe umeweza kukitazama katika huo mchezo? Tujuze. Na kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.